Habari kwa mara nyingine tena, mwanazulia jekundu au red carpet kutoka hapa Washington DC, tunapokutana kwa episodi ya 299 tukiendelea kutazama stori kali kali za burudani, ziwe za filamu, spoti, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Basi jina langu Harrison Kamau. Leo tunaanzia nchini Kenya ambapo wasanii tofauti wamejiunga na wanamazingira kusaidia katika juhudi za kuhifadhi mazingira kupitia sanaa na ubunifu. Nchini humo kuna kijana ambaye anatumia sanaa kusafisha mazingira huku akijitafutia riziki na kuendeleza kipawa chake cha ubunifu. Hubbah Abdi alikutana na kijana huyo mjini Thika na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa watu wengi taka huwa kero kubwa, hasa kwa macho zikiwa zimetapakaa kila sehemu. Lakini kwa Cyrus Kabiru, sehemu yoyote iliyo na jaa ndiyo iliyo na riziki kwake. Vyuma na taka za plastiki zilizotupwa hasa jijini Nairobi ndizo Cyrus huzibadilisha kuwa mapambo tofauti.
Nachukua vitu zile watu wanadhani hazina, zimemaliza kazi, na mimi nazipea kazi ingine. Nachukua kama plastiki, ukidhania imeisha kazi yake, naichukua naipea miaka zingine kama 100 zinakuja. Nachukua vifuniko za sufuria, nachukua vifuniko za soda, nazishona, nazipea another chance.
Cyrus, mzaliwa wa jiji la Nairobi, amezifurahisha nyoyo za wanamazingira wengi kwa mchango wake wa kusafisha mazingira kwa kugeuza taka kuwa kama dhahabu. Kwa kuzuru mapipa ya taka, ameweza kukusanya vifaa ambavyo amevitumia kubuni kama miwani, baiskeli na hata redio na kutengeneza mapambo tofauti na kuwauzia raia wa mataifa ya kigeni ambao wamesimama na sanaa yake, baadhi ya mapambo yakimletea zaidi ya dola 600.
Bakisha miaka zingine kama 20 ndio tuanze kununua sanaa yetu. Kuna wenye wananunua wachache sana, like 0.1%. Na wenye wananunua ni wenye sahi our generation. Wenye wako sahi kwa sasa rika yetu.
Kutumia sanaa na ubunifu, Cyrus ameweza kukimu mahitaji yake na jamaa zake, japo mtihani mkubwa kwake ni namna Wakenya wamepuuza usanii kama huu unaoleta tija kwa wasanii kando na kurembesha mazingira.
Naelewa Wakenya wengi walikuwa kama mimi, na sasa ni jukumu yangu kuwafundisha maana ya hiyo sanaa. Ukiwa na baiskeli kama hili, iko na vitu mingi unajiangalilia, unafurahia. Yeah. Kwa siku utakaa uone kijiko, uone mwiko, uone waya na ujiulize maswali mingi. Na hiyo kitu inatuma, hiyo ubunifu inatuma uone, ufunguke akili kidogo. Uanze kuona ubunifu, uanze kuona maana ya kukua maka na miti kwa mazingira yetu. Unaangalia hii unaona kaa hii inaishi, si hata hii mti pia iishi. Yeah. Na ndio unapata kukosa hiyo ujuzi, ndio tunapata tunaharibu mazingira.
Kwa miaka mingi, Cyrus amefanya kazi hii ambayo anakiri hawezi kuiwacha hivi karibuni kutokana na mapenzi yake kwa mazingira na sanaa. Wana mazingira duniani wanahofu kuwa 91% ya taka za plastiki huwa haziwekwi kwenye matumizi mbadala na huishia kwenye maziwa na bahari, hii ikiwa hatari kubwa sana kwa maisha ya viumbe hai kote ulimwenguni. Hubbah Abdi, VOA, Jimbo la Kiambu.
Basi asante sana Hubbah Abdi kwa stori mzuri sana hiyo, stori ambayo imeangazia maisha yake huyu msanii Cyrus Kabiru ambaye kwa kweli anafanya jambo ambalo sio la kawaida. Kwa kweli kutafuta vifaa au kutengeneza vifaa kutokana na vitu ambavyo vilitumika sio jambo rahisi. Lakini sasa tupate habari tu kwa muhtasari za burudani ambazo zimekuwa zikichapa vyombo vya habari katika siku za karibuni. Wikendi hii ndio zile tuzo za televisheni za Emmy zinafanyika.
Tuzo za mwaka huu zimekuwa tofauti kwa kuwa zinafanyika kwenye nyumba za watu binafsi, kinyume na ukumbi wa Microsoft mjini Los Angeles kama ilivyozoeleka hapo awali kabla ya janga la korona kuingia ulimwenguni na kubadili hali ya kawaida ya kufanya mambo. Mwongoza sherehe ambaye ni mwanatelevisheni mashuhuri hapa Marekani Jimmy Kimmel tayari aliahidi show ya kukata na shoka licha ya kufanyikia kwenye nyumba tofauti tofauti za washiriki. Tuzo za mwaka huu kulingana na waandalizi zimehusisha zaidi ya kamera 130 kwenye miji 20 kote Marekani na kwenye mataifa mengine ya kigeni 10 kutokana na kuwa zinafanyika kwa njia ya kimitandao. Kwa mujibu wa producer wa Emmy Reginald Hudlin akiwa na mshirika wake Ian Stewart, hilo ni jambo ambalo halijawahi kufanyika kwenye tasnia ya burudani katika historia, wakilinganisha na mtu anayetazama mechi 130 za mpira wakati mmoja tu akiwa kwake nyumbani kutoka sehemu tofauti za ulimwengu. Waandalizi wanasema swala la washiriki kufanyia show zao wakati wakiwa nyumbani wakizungukwa na wanafamilia kwa hakika ni jambo lenye kuongeza ladha kwenye hafla yenyewe. Rapa Kanye West Jumatano iliyopita kupitia ujumbe wa Twitter ametokea waziwazi na kulalamikia kandarasi zake na makampuni ya muziki wakati akiposti picha ya mwanaume aliyekuwa akikojolea mojawapo ya tuzo zake za Grammy. Kanye kupitia Twitter aliweka baadhi ya kurasa za kandarasi 10 alizonazo na makampuni ya muziki wakati akiyalaumu kwa kukandamiza wanamuziki weusi. Kwenye ujumbe aliandika, "Mimi ni Kanye West na hivi ndivyo mikataba yangu inavyofanana. Naomba sana kwa jina la Yesu kwamba kesho mambo yatakuwa tofauti. Natamani wanamuziki wote wawe huru," aliongeza kupitia posti aliyotuma baada ya muda wa saa 6. Baadaye aliposti video ya mtu akikojolea tuzo ya Grammy iliyokuwa imewekwa kwenye choo yenye maneno "Trust me I won't stop" na ambayo ilivutia watazamaji zaidi ya milioni 13 baada ya muda wa saa chache tu. West mwenye umri wa miaka 43 ni mmoja wa marapa watatanishi zaidi ulimwenguni na amesema kuwa sasa hatoweka mziki mwingine hadi pale kandarasi zake na makampuni ya Sony na Universal zitakapomalizika. Kanye alimalizia kwa kusema kuwa nia yake ni kumiliki kazi zake zote za kimziki, akijifananisha na Musa wa Biblia, na kwamba lebo yake itajulikana kama meli ya kisasa ya watumwa. Na jaji mmoja wa serikali mjini Austin, Texas, wiki hii ametoa hukumu ya kifungo cha miezi 30 kwa mwanaume mmoja anayelaumiwa kumfuatafuata Taylor Swift pamoja na kumtumia barua pepe zenye kutisha kupitia kampuni yake ya zamani ya mziki. Kulingana na rekodi za mahakama, Eric Swarbrick amepewa kifungo hicho Jumanne, ambapo pia kinajumuisha uangalizi wa miaka 3 baada ya kumalizika kufuatia makubaliano yake na waendesha mashtaka yaliyofanyika mwaka wa 2019. Swift aliambia mahakama kuwa Swarbrick alimwandikia zaidi ya barua pepe 40 kupitia anwani ya Machine Label Group tangu mwaka wa 2018 akisihi mkurugenzi wa kampuni hiyo amuunganishe na Swift. Inasemekana kuwa kwa mara tatu mwanaume huyo aliendesha gari lake hadi kwenye ofisi za kampuni hiyo ili kuwasiliana ama kuwasilisha barua yeye mwenyewe. Lazima ilikuwa hali iliyomtisha Taylor Swift kweli kweli. Maandamano dhidi ya ubaguzi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa hapa Marekani kwa kweli yamepelekea baadhi ya Wamarekani wengi kutathmini kuhusu historia zao ambazo huenda labda pengine zilijawa na ubaguzi, kama Karina Barfreshian wa VOA alivyogundua. Basi wachoraji wengi wa tattoo wanasaidia baadhi ya Wamarekani hao kuiondoa ile historia au dhana mbaya kuhusiana na ubaguzi. Hebu tazama stori hii.
Mchora tatuu Alexander Lawrence mwenye duka lake katika jimbo la Vermont anasema kuwa mara nyingi yeye hupata maombi kutoka kwa wateja ambao wangependa kuondoa tatuu za awali zenye ujumbe wa kibaguzi. Anasema kuwa baada ya kifo cha Marekani mweusi George Floyd akiwa mikononi mwa polisi pamoja na maandamano yaliyofuata, idadi ya wateja wanaotaka kuondoa tatuu zao zinazoashiria ubaguzi imeongezeka maradufu.
All these people are like, oh man, I have this old tattoo that I'm not like that anymore.
Napata wateja wengi wanaosema kuwa ninayo tattoo hii ya siku nyingi ambayo siipendi tena na wala sitaki watu wanifikirie vibaya kwa kuwa sasa tunaishi kwenye nyakati tofauti na wakati nilipokuwa mdogo.
I don't want people to think that I am, but here I am. Today's a different day and age than it was when I was growing up. I'm not hateful, but this tattoo makes me age than it was when I was growing up.
Mimi sina chuki za kibaguzi, lakini tattoo niliyonayo huenda ikaonyesha kama mbaguzi.
I'm not hateful, but this tattoo makes me look like I am. So now people are becoming more aware.
Dylan mwenye umri wa miaka 28 ni mmoja wa wateja wake. Wakati ukiwa mdogo aliweka tatuu ya swastika na ambayo alijuta baadaye hadi kuamua kuchora ile ya fuvu ili kuifunika. Dickie Markham pia alikuwa na tatuu ya nazi ambayo alitamani kuiondoa. Anakiri kuwa katika miaka ya nyuma alikuwa na imani za kibaguzi Lakini tangu mwanawe alipozaliwa mtazamo huo ulibadilika. Lakini kilichopelekea kubadilika kwake kabisa ni maandamano ya hivi karibuni hapa Marekani dhidi ya ubaguzi wa rangi.
When I was down there,
Wakati wa maandamano yaliyokuwa yakiendelea, niliona watu wengi wakivua shati zao na kuonyesha maandishi yenye kupinga ubaguzi kwenye miili yao. Badala ya kubeba mabango, wengi walitumia miili yao kujieleza. Kwangu mimi nisingefanya hivyo kwa kuwa nilikuwa na tatuu za kibaguzi.
Katika miezi ya karibuni, maduka mengi ya kuchora tatuu hapa Marekani yalianza kutoa huduma za kuondoa tatuu zisizohitajika, wakati baadhi yakitoa huduma hizo bila malipo. Wachora tatuu wanasema kuwa wanatoa huduma hiyo kama njia mojawapo ya kupinga ubaguzi wa rangi pamoja na kutoa uhamasishaji.
A lot of people who are getting like
Kuna watu wengi waliokuwa na tatuu zenye bendera ya Confederate ingawa hawakuwa wabaguzi, bali ni kutokana na utamaduni uliokuwepo kwenye majimbo ya kusini mwa Marekani.
didn't get them for any kind of outwardly racist reason. It was just, part of their Southern heritage, being there, growing up here and everything.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa wakati wakiwa wadogo.
Baadhi ya watu wenye tatuu za aina hiyo hupatwa na hisia kiasi cha kuwafanya kujieleza kwenye mitandao ya kijamii.
I still have shame.
Bado naona haya kuweka tatuu hizo. Nina aibu kubwa kutokana na wote niliowakwaza katika siku za nyuma kupitia matamshi yangu ya kibaguzi.
I still have shame for the people I've hurt in my past with my words.
Wamiliki wengi wa maduka ya tatuu wanaendelea kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa kuondoa tatuu zao za kibaguzi, wakati baadhi wakitoa huduma hizo bila malipo. Baadhi pia wanatumia nafasi hiyo kuchangisha fedha kuelekea kwenye mfuko wa mashirika yanayopinga ubaguzi wa rangi.
Wiki ya fasheni ya New York imefanyika wiki hii japo kwa njia tofauti kabisa kutokana na janga la virusi vya korona linaloendelea kushuhudiwa kote ulimwenguni. Basi kuna baadhi ya maonyesho yaliyofanyika kwa njia ya kimitandao huku mengine yakifanyika kwenye kumbi zenye watu wachache tu. Wakati hao yakiendelea, macho mengi yalikuwa kwa designer Claude Kameni ambaye ni Mmarekani wa kwanza kabisa mweusi kufadhiliwa na New York Fashion Week. Kameni alilelewa Cameroon na sasa hivi anaishi mjini Los Angeles, ambapo ubunifu wake kwenye masuala ya fasheni umempelekea kutengenezea mavazi watu mashuhuri kama vile Tracee Ellis Ross na Janet Jackson miongoni mwa wengine. Basi kulingana na ukurasa wa Instagram wa lebo yake, ni dhahiri kuwa anapenda kutengeneza mavazi yenye rangi za kuvutia sana. Mifumo kwa hakika inaonekana kubadilika kabisa kama designer Jason Wu alivyofanya wakati wa ufunguzi wa tamasha hilo kwa kufanyia show yake kwenye paa la jengo moja kwenye kitongoji cha Manhattan. Basi hapa ni baadhi tu ya maonyesho yaliyokuwepo na kuongozwa na Jason Wu. Basi kufikia hapo ndio tunafika mwisho wa Zulia Jekundu au Red Carpet kutoka hapa Washington DC. Jina langu likiwa Harrison Kamau, napokutakia kila laheri katika maisha unapoendelea kuzingatia kanuni zilizowekwa za kujiepusha na virusi vya korona.